Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mchezaji wa zamani namzungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, mchezaji kutokea nchini Tanzania. Imeelezwa kuwa bado yupo nchini akisubiri hatima yake ya kurejea nchini Misri baada ya Kichuya kuweza kusajiliwa kutokea Simba Sports Club kwa mbwembwe nyingi kutoka kule Misri. Lakini kubwa zaidi kwa sasa, hadi kocha wa Simba mwenyewe Mbelgiji Patrick Aussems ameshangazwa na taarifa za Kichuya kuwepo nchini bila hata timu ya kuchezea. Kichuya aliyeuzwa na Simba msimu uliopita akiingizia klabu hiyo zaidi ya milioni 200, alirejea nchini baada ya mkataba wake wa miezi 6 na klabu ya ENPPI kumalizika. Kichuya alisajiliwa na Pharco Football Club inayoshiriki ligi daraja la kwanza huko nchini Misri na kutolewa kwa mkopo ENPPI, wakati ikielezwa kuwa mkataba wake ulikuwa na wa miaka miwili. Mwenyewe amesema alisaini mkataba wa miezi 6 tangu aliporejea kujiunga na timu ya taifa kabla ya michuano ya Afcon, baada ya kuenguliwa kwenye kikosi cha Stars. Kichuya hakurudi tena Misri, bado yuko Morogoro. Lakini Kichuya amesema timu kadhaa zimemwania nje ya nchi, lakini bado hawajafikia mwafaka. Winga huyo mahiri yupo hatarini kukaa mpaka dirisha dogo bila ya kucheza ama kupata timu ya kuchezea, lakini pia dirisha la usajili hapa Tanzania kufungwa huko akiwa bado hajapata timu yoyote ya kuichezea na kuweza kuitumikia kwa wakati huu. Lakini Kichuya anapitia wakati mwingine ambao kama wadau wa soka wanaweza kuona wakati mgumu zaidi, ikiwa ni pamoja na kupoteza, anawezekana kiwango chake kupungua kutokana na kukosa timu ya kuchezea. Lakini kumekuwa na taarifa mbalimbali, lakini hii imekuwa ni taarifa ngumu zaidi. Klabu hiyo ambayo ilimsajili Kichuya kwa mkataba miezi 6, kwa maana kwamba miezi 6 pekee ndio alitumikia klabu hiyo. Lakini kinachoonekana hapa ni kwamba kuna jambo linakaa linaweza kaa halijakaa vizuri wakati wa makubaliano ya kusaini na klabu hiyo, na huenda kukawa na updates zingine ambazo tukakupa kuhusiana na Kichuya. Huenda kuna jambo lilitokea baina yake na timu ambayo alikuwa akichezea, kwani kama kungekuwa na uwezo mkubwa alionyesha Kichuya, sidhani kama angekuwa nchini kwa sasa, na kuna uwezekano mkubwa kukawa na tatizo kwa pande zote mbili. Kwa upande wa mchezaji huyo Shiza Ramadhani Kichuya, winga hatari pia aliwika vizuri sana nchini Tanzania, lakini kwa sasa kukawa na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ambako Kichuya anapitia wakati ambao si sahihi kwa mchezaji yeyote ambaye haswa wa umri wake ambaye anatamani kufanya vizuri zaidi kunako michezo mbalimbali, lakini pia kuendelea ku maintain kiwango chake na kuendelea kuwa katika kiwango bora zaidi. Huenda kukawa na tatizo kubwa sana kama ataendelea kukaa bench na tukashuhudia uporomokaji wa kiwango chake haswa kwenye kuitumikia timu ya taifa Tanzania, akakosa timu, kwani hauwezi kuitwa kwenye kikosi cha taifa kama huna timu unayoichezea kwa wakati husika. Hili liko wazi na sidhani kama kuna kocha anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo Kichuya tuseme kama anapitia wakati mgumu. Kama ni washauri wa soka ama mchambuzi wa soka, unashauri nini kuelekea kunako hatima ya Kichuya? Lakini mimi nadhani angeona namna ya kupata timu kama ingewezekana, dirisha lingekuwa lijafungwa, angerejea hata kunako klabu ya Simba Sports Club kuendelea kuitumikia kwa miezi kadhaa, hata kwa mkopo ikitajwa hivyo, na baadaye pia kuweza kupata. Na hakuna klabu yoyote ulimwenguni ambayo inaweza kumsajili mchezaji akiwa yuko huru bila timu ya kuchezea, kwa maana kwamba yeye anatokea nyumbani na kusajiliwa timu gani. Ingekuwa anachezea timu yoyote, manake ingekuwa ni rahisi kuweza kufanya makubaliano na timu na sio mchezaji, na makubaliano hayo huenda yakawa ni bora zaidi, kwani yanatetea maslahi ya mchezaji pamoja na maslahi ya timu. Lakini kwake pia atajitahidi sana kupata timu huku akiwa hajui ni kipi ama hatima yake itakuwa ni ipi kuelekea kunako michezo mbalimbali. Ni baadhi tu ya mitazamo mbalimbali kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Shiza Ramadhani Yahya Kichuya anapitia magumu, hasa katika kipindi hichi ambacho yuko nchini, huku akidaiwa kwamba amekosa timu ya kuweza kuichezea, haswa ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa kiasi gani ambavyo anapoteza uwezo wake mkubwa wa kuonyesha kiwango kizuri zaidi kunako michezo mbalimbali, nikitamani kupata pia maoni ya wadau mbalimbali pia kupitia hili. Wengi wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa Kichuya kuhusiana na swala hili, lakini pia kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali. Alinukuliwa Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, akisema kwamba ninachokijua kwamba mimi Shiza Ramadhani Yahya Kichuya yupo Misri anacheza mpira, ishu ya kuwa yupo Bongo kwa sasa mimi hiyo sijui. Hayo aliyasema Patrick Aussems, lakini yeye pia anashangazwa kuhusiana na hali hii ambayo inaendelea, na huenda pia ikawa ni jambo gumu kidogo kwake kulipokea, kwani wakati akiondoka yeye mwenyewe alikuwa bado anamhitaji, lakini kukashinikizwa hapa na pale kuhusu kuondoka kwake, basi naye akaruhusu. Sasa anashangazwa na taarifa zinazodai kwamba Kichuya yuko nchini Tanzania. Ni kweli kwamba yuko nchini Tanzania. Natamani kusoma maoni hapa ya wadau mbalimbali wa soka nchini walioandika kupitia taarifa hii. Yupo mmoja anaitwa Abeid Mpalu anasema ndio nini sasa. Mwingine anasema Ngaiswa anarudi akitokea hata Mtibwa dirisha dogo mwezi wa kwanza. Lakini mwingine anasema anaitwa Saidi Hatib anasema kwa hiyo ndo basi tena anauliza. Lakini pia mwingine ambaye ameacha maoni yake anaitwa Rohob anasema changamoto ni kubwa kwa kijana huyu. Lakini pia Baraka Maligana anasema nikajua naye Namungo Football Club. Lakini mwingine anasema Rashidi, anaitwa Rashidi Kasim anasema kwa hiyo anaomba timu au wewe ndio agent unaitafuta. Hizi miongoni mwa comment ama maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuandika kuhusiana na taarifa hii. Lakini pia mwingine akisema anaitwa Madam Chachunge anasema mikia mkumbukeni Kichuya wenu. Lakini pia mwingine anaitwa Innocent King anasema mchezaji wa kawaida sana huyu, alikuwa na leo sishangai kumuona tena hapa Ndondo Cup. Lakini pia mwingine anaitwa Robert Nemba anasema elimu elimu elimu, akizungumzia mara tatu akisema ya hawa wachezaji wetu sijui nani anawasimamia timu ya ligi daraja la kwanza inamtoa mchezaji kwa mkopo timu ya ligi, katika timu ya ligi kuu. Anauliza ni sawa na kuchota maji kwenye kikombe na kwenda kuijaza bahari. Lakini pia mwingine anaitwa Yusko Yuzo, nilimwona Taifa siku ya Simba Day ila dirisha dogo Simba huyo. Idi JB anasema alijua Simba amefika, hakujua maisha yanabadilika, akiandika kwa Kiingereza yana change. Inaitwa Mwashinga J Junior akitaka kwenda Mazembe ila baki Simba sasa hivi hajielewi. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha na wewe pia uweze kuacha maoni yako kuhusiana na ile ambalo unafikiri ni sahihi kwa mchezaji huyu wa Kitanzania. Anazungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya aliyefanya vizuri akiwa na timu ya Simba Sports Club hapa nchini Tanzania, lakini pia kucheza kwa miezi 6 kule nchini Misri, na sasa inadaiwa kwamba mkataba wake umekoma, na alionekana kweli kunako mchezo wa Simba Day, alikuwepo katika jukwaa la mashabiki akishuhudia. Kuna picha baadhi zilimuonyesha akiwa anashuhudia mchezo huu ambao ulichezwa dhidi ya Power Dynamos ya kule Zambia na wakichambangwa magoli 3-0. Acha maoni yako kuhusiana na hilo. Na baada ya hapo pia hakikisha una subscribe kama bado, bonyeza alama kengele kwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupata taarifa na kupokea taarifa. Pia tunatangaza kwa biashara yako au bidhaa zako kwa bei nafuu kabisa kupitia hapa Dream Online TV. Wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, tumia nambari za simu ambazo ziko chini ya video hii kuweza kutangaza nasi ama kupata mawasiliano nasi. Tufanye makubaliano, tuanze kutangaza pamoja na kuitangaza bidhaa yako kote ulimwenguni.